Naam, mtazamaji wa Cawabe Media, na hao ni wachezaji wa Young Africans ambao wamewasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa kwa ajili ya kuanza safari yao kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wao dhidi ya MC Alger, mchezo ambao unatarajiwa. Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na huyo ni Shadrack Boka, mchezaji wa Young Africans ambao amewasili hapa kwenye dimba hili kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya kuanza safari yao kwenda kule Algeria kukabiliana na MC Alger. Unamwona Shadrack Boka bado anachechemea hivi, manake kwenye michezo kadhaa hivi amekosekana ya NBC na hata mchezo wa kwanza waliocheza na Al Hilal Omdurman alikosekana. Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapo unaona hilo ni basi la Young Africans ambao limewasili hapa kwenye Terminal 3 ambapo leo wanaanza safari yao kuelekea Algeria kwenye mchezo ambao wanaenda kukutana MC Alger, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tukumbuke tu Young Africans mchezo wa kwanza alicheza nyumbani hapa na alipoteza kwa idadi ya mabao 2-0, na leo akianza safari kwenda kwa MC Alger ambaye yeye ametoka kupata sare dhidi ya TP Englebert Mazembe. Yani unaona kabisa hilo ni basi likiwasili hapa, basi la Young Africans ambalo limewasili muda huu kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wao dhidi ya MC Alger. Wako nao group moja ambao MC Alger kwenye mchezo wao kwanza dhidi ya TP Englebert Mazembe walipata matokeo chanya dhidi yao wakiwa away. Huyo ni Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Diarra pia vile vile wachezaji wa Young Africans hao wakiwa wanawasili. Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapo unavyoona ni basi la Young Africans ambalo limewasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3 kwa ajili ya kuanza safari yao kuelekea kule Algeria kwenye mchezo dhidi ya MC Alger. Nikumbushe tu Young Africans wamepoteza mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa jumla mabao 2-0 kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na hapo tarehe 8 anaenda kucheza mchezo wake wa pili, karata yake ya pili akitupa dhidi ya MC Alger. Nikumbushe tu Young Africans ametoka Algeria na kupata sare dhidi ya USM Alger ambao walicheza naye pale kwenye finali ya CAF Confederation ambapo Young Africans ilipoteza kwa aggregate ya mabao, na leo tena anaenda kule kule alipopata alama dhidi ya MC Alger, na unavyoona kama hivyo hivyo ni vifaa ambavyo Young Africans watavitumia wakiwa pale Algeria kwenye maandalizi ya mchezo wao dhidi ya MC Alger, mchezo ambao unaenda kupigwa pale weekend hii, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Cawabe Sport, na huyo ni Dickson Job akiwasili hapa kwenye dimba, akiwasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya kuanza safari yake kuelekea. Mtazamaji wa Cawabe Sport, na huyu unaomuona hapo mbele yako ni Diarra ambaye amewasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ambapo leo hii wakianza safari yao kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wao dhidi ya MC Alger, mchezo ambao wanaenda kukutana. Maanake Young Africans wamekosa mchezo dhidi ya Al 2-0. Huyo yuko na Pacome Zouzoua, ambapo hao wakiongozana leo hii kuelekea kule Algeria. Nikumbushe tu Young Africans kwenye ardhi ya Algeria walipata matokeo dhidi ya USM Alger kwenye fainali ya CAF Confederation, na wanaenda tena kujiuliza mbele ya ni Prince Mpumelelo Dube ambaye akiingia hapa kwenye uwanja huu wa ndege ya kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Unamwona Prince Mpumelelo Dube akiwa na ulinzi ambao na yeye akiungana na wenzake kwenye safari ya kuelekea kule Algeria kwenye mchezo dhidi ya MC Alger.
Kocha haruhusiwi kwa nini?
Anaongea toka lini? Kocha anaongea bana.
Unaona unasemaje?
Kwa nani kwa kutokuongea?
Can I just walk?
Kocha anaongea.
Kocha anaongea mjomba. Hiyo kamera bei yake. Kocha
Wewe kama nani? Kocha anaongea mzee. Wewe kama nani unamkataza kocha kuongea?
Kutoka Njombe hawana elimu.
Unaweza kazi.